Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Kuna kipindi ilitembea sana ile clip ambayo ilikuwa inamuoneshaga Christina Shusho kama anakunywa kitu fulani kama kilevi fulani hivi kilikuwa kinaonekana. Alikuwa Kongo sijui Rwanda, something like that. Uliona ile clip, uliona, ulifanikiwa kuiona?
Nikisema sijaona nitakuwa muongo kwa sababu nina simu.
Sawa, niambie ulipoiona. Sitaki kufika huko mbele kwamba ni kweli au ni uongo, lakini ulipoiona wewe, kwa sababu wengi tulipoona kwa mara kwanza tuliamini kile ni kilevi, tunajiuliza inakuwaje mtumishi tena ndani ya vilevi kama hivi. Kwako uliipokeaje?
Kwanza nikujibu, najibu mawili ingawa umeuliza moja. Cha kwanza, mwisho wa siku ilionekana sio kilevi. Si unanielewa? Of course hakikuwa kilevi. Ni chupa zimefanana. Nilipoipokea taarifa kwa mara ya kwanza niliona papu, nilishtuka. Yaani tu nilishtuka. Sasa hapa si starehe ndo nini tena hii? Mbona haya mambo tena hivi yanakuaje? Nikajiuliza yani, mbona hivi tena? Nilishtuka kwa sababu sasa mimi sisijui pombe sana. Nikataka nimuulize. Nikasema haitakuwa hekima, ngoja nitulie. Lakini baadaye kumbe hii sio pombe. Akasema kumbe hata ningemuuliza ningekuwa tu nimemdisturb, alafu ningemchanganya zaidi. Angeona na wewe Flora mpaka naona naamini vitu vya kipuuzi kama hivi. Na vitu vyenyewe unajua vitu vya mtandaoni unaweza ukashangaa ilikuwa ni Coca-Cola ikatolewa ikawekwa pombe. Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo vimeshanitokea mimi katika maisha yangu ambavyo vikanifanya sitaki kuamini kitu ambacho kiko mtandaoni. Yaani leo tu amekuleta wewe wakakuweka pale kasema nione kwanza kwa macho, lakini sio kwa kuambiwa tu, kwa kusikia, kwa kuona. Mtandao ina mambo mengi siku hizi. Watu wanaedit vitu, yaani utamkuta Flora kavalishwa wigi limekaa kule. Yaani umetengenezwa ngozi kuonekana kama bibi fulani hivi. Umetengenezwa ukawa mrembo, yani mtu guy. Yaani mimi vitu vingi. Kwa hiyo siamini kitu chochote mtandaoni. Mimi ndio.
Tumalizie hapa madam, nikuache ndo kafanye majukumu mengine. Tusimalize tuendelee. Ana majukumu mengi huyu. Madam hapa, kuna ubaya gani na kuna kipi ambacho pengine labda unajutia ulipoamua kujiita Flora Mbasha, ikiwa tunafahamu Mbasha alikuwa ni jina la aliyekuwa baba watoto wako. Sasa hivi haupo naye, tunaona hata kidogo mwenyewe, japokuwa unasema tukikuita Flora Mbasha ukatai, lakini tunaona imekuwa Madam Flora sasa hivi. Niambie kuna athari gani ya wewe kuweka title ya mumeo mbele alafu sasa hivi mmeachana kibiashara, hiyo ina athari gani ama kuna faida zipi, ama unajutia ama haujawahi kujutia kwenye hiyo issue?
Kwanza niseme kitu kimoja. Muuliza maswali mengi sana, yaani swali moja akili na vina A B C D. Kujutia kupo kwa sababu unajua kutengeneza jina mpaka likakaa sawa, yani kulibrand ni gharama. Kama ulitumia miaka 10 kulibrand, unaweza kutumia miaka 20 kubrand jina lingine. Na nafikiri kwamba sio jambo jema sana hata kwa watu ambao wananisikiliza, iwe ni waimbaji au ni watu ambao wanategemea kufanya vitu fulani fulani, kutumia title ambayo sio ya kwako binafsi. Ni vizuri zaidi kutumia title yako kwa sababu huwezi ukajua kesho Mungu amekupangia nini. Unajua,
Katika engo hii unaamini kwamba ulifanya kosa?
of course ni kosa, lakini kwa kipindi hicho huwezi ukaliona kama ni kosa.
Uliamua mwenyewe ama kuna ushawishi ambao ulitoka kwa Mbasha?
Hapana, yani ukiniuliza hivyo utakuwa umekosea, kwa sababu najua mnapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo unaweza kuamua kuvifanya, mnaweza msidiscuss, mnaweza mkadiscuss, lakini ni kawaida, kwa sababu hakuna ambaye anaingia kwenye mahusiano akiwa ana plani baada ya miaka fulani nitavunja mahusiano. Si unanielewa? Kila mmoja ana ndoto ya kwenda kwenye mahusiano mpaka anaingia anakuwa mzee, yani kwamba tunazeeka wote kama ambavyo babu zetu tunaona wamezeeka wote. Kila mmoja ana hiyo ndoto. Lakini panapokuja kutokea mistake unakuta kwamba ile ndoto yako yote inakuwa imevurugika. Lakini pia tayari labda kuna vitu ambavyo umeshavifanya tayari kwa pamoja ambavyo unajua kabisa kwamba hivi sisi tunazeeka wote. Yaani huwazi. Kwanza yale mawazo tu ya kuwaza kwamba nisifanye hiki, unakuwa huna. Sasa hivi kidogo watu wamechangamka. Yaani dunia sasa hivi na utandawazi, watu wanaingia kwenye ndoa lakini wako kama mguu nje mguu ndani. Yaani tayari wana tahadhari, kitu ambacho kwa upande mwingine nikasema sio kizuri.
Nijiite Mrs fulani wakati nakumbuka Flora Mbasha
Yaani acha tu misses yako mambo mengi sana ndani ya familia. Kwa hiyo sasa jambo hili limekuwa ni naona kama sio zuri. Yaani kwa mtu ambaye ananisikiza sawa, tahadhari iwepo, lakini isiwe tahadhari ya labda nitaachwa au nitamwacha huyu mwanamke. Hapana, unapoamua kuingia kwenye ndoa, ingia mzima tu kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, tunafanya maisha. Alafu endeleeni kumuomba Mungu, kwa sababu changamoto zingine zinatokea, unakuta muombaji ndani ya familia ni mmoja.
Mwingine haombi. Inapokuja tatizo anayesimama ni mmoja. Mwisho wa siku ndiye analemewa kwa sababu makombora yanatumwa ni mengi makubwa. Sasa kama peke yake tu peke yake, na Biblia imesema ni heri wawili, si unanielewa? Kuliko peke yako, oa mdogo wangu. Kwa hiyo sasa mimi nawashauri kwenye masuala kama ya majina, mambo ya title, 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 ukiwa wewe kama wewe ni nzuri zaidi, ingawa hatuombei. Lakini pia mtu anapoingia kwenye mahusiano, aingie kwa mahusiano kwa upendo. Yaani kama ni kusudi la Mungu umeomba na una amani, ingia tu. Yaani usiingie kwa ile kesho na tukaachana ukaanza kufanya wewe kama wewe yule kama ile, ni mbaya sana na inaleta athari kubwa sana katika mahusiano. Nimeshaona ndoa nyingi, nakutana na kesi nyingi sana za ndoa. Yaani mpaka zinasema hii ni nini, unaona kabisa huyu aliingia kwa tahadhari, huyu aliingia hajiamini, huyu aliingia kwa sababu. Ndio maana matatizo kama haya. Jamani, pendaneni. Yaani mkipendana mkaungana na Yesu akakaa katikati yenu, hakuna kuachana. Hakuna kuachana. Kuachana sio kuzuri. Mtu asikwambie hakuna kitu kibaya kama kuvunja ndoa. Unajua kuna watu wanaona kama kuvunja ndoa ni kitu cha kawaida tu, kama huyu alivunja, kama huyu nini, mbona huyu gai, kinachovumilika kivumilike. Ikifika stage ndoa inavunjika, yani ni kwamba iwe, yani unajua kuna ile kwamba sasa imeshindikana, kwamba haiwezekani. Na kuna wakati mwingine unaweza kuingia kwenye ndoa lakini ndoa ile sio mapenzi ya Mungu, ila umeingia kwa mapenzi yako. Tunaomba tunasema mapenzi yako yatimizwe.
Wewe ulikuwa kwenye upande upi? Ilikuwa mapenzi ya Mungu au haikuwa mapenzi ya Mungu?
Sitakujibu hilo swali. Kwa nini sitakujibu? Tayari nilishakuwa kwenye ndoa hiyo na sasa sipo kwenye hiyo ndoa. Ninaheshimu kila kitu ambacho tulikifanya pamoja, ninauheshimu muda ambao tulikuwa pamoja. Si unanielewa? Lakini ni vizuri kabla ya kuingia kwenye mahusiano umuombe Mungu. Tuseme tu kama Mungu alilia moyo, mapenzi yako yatimizwe, si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Tumwachie Mungu. Na ukishaingia endelea kuomba. Usione kwamba sasa mimi ndo nimefika, mimi ndo nimepata. Endelea kuomba kwa sababu ndani ya ndoa kuna baraka nyingi sana sana, na shetani anajua, sio kwamba hajui. Ndio maana chokochoko nyingi, anajua nikishaharibu tu hii ndoa nitaharibu vitu vingi sana. Watoto wanateseka sana. Yaani ukiangalia maisha ya watoto wengi ambao wazazi wanaishi tofauti, watoto wanapitia changamoto nyingi sana. Yaani kabla hajakukuta huwezi ukajua, ila akikukuta ndo utajua.
Kuna namna ambavyo pengine haukupenda pengine ngome yako kuvunjika.
Nimekwambia hakuna mtu anaingia kwenye ndoa na plani ya kuvunja ndoa, na hakuna mtu anaingia kwenye ndoa na ndoto kwamba kesho tunaachana. Kila mmoja anatamani akae kwenye ndoa mpaka mwisho. Yaani twende tuzeeke, tufurahi ile moment ya ujana, age ile fulani, uzee, tupite tukiwa pamoja. Kila mmoja anatamani hilo. Si unanielewa? Kwa hiyo nikikwambia kwamba nilifurahia atakuwa muongo. Lakini kuna situation ambayo inafika ni kwamba it's over. Yaani litakalo kuwa acha tu liwe. Na ukiona mtu amefikia stage hiyo usimlaumu, kwa sababu huenda hawezi akayasema ambayo alikuwa anayapitia ndani, ila ameona tu acha niheshimu, nimheshimu huyu mtu, tumalize kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko ndani ya ndoa, mimi simshauri kuachana. Kwa mambo ambayo yanavumilika, yavumilie. Watu tumevumilia sana sana. Kwa hiyo watu wana vitu wanaishi navyo ndani ya mioyo yao, hawavisemi, na hata wakisema kuna ambaye anasemekeka na mingine anaamua ili bwana nitavunja heshima sana. Yaani unaamua kwamba kuna watoto, kuna nini, vitu vinakaa kwenye mitandao. Acha liwe hivyo hivyo. Kwa mtu anachokiamini aendelee kukiamini, kwa sababu huwezi ukampangia mtu aamini nini. Anasikia mengi, atakachoamini aamini, ila wewe binafsi na Mungu wako na huyo ambaye uliokuwa naye mnaelewa situation ilikuwaje, si ndio? Hiyo inatosha. Kwa hiyo kile ambacho unaweza ukivumilia kwa wewe ambaye uko ndani ya ndoa, vumilia.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.